Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Polisi Wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumanne saa 11 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nami nikukaribishe kwa dhati kabisa, na leo tuko naye Kamanda Polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, ndiye mgeni wetu katika studio zetu za Al Fatah TV Online, na tutaanza kumurika juu ya usalama wa mkoa, lakini pia tutaangalia juu ya swala la uchumi kwenye usalama, lakini masuala ya utalii na mila na mambo mbalimbali. Tupate fursa basi kuwa pamoja katika wakati huu tuweze kujua mambo mengi kutoka kwa kamanda wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kamanda, habari?
Habari ni nzuri, nashukuru na najisikia fahari kuingia studio za Al Fatah kwa mara nyingine ili kuongelea mambo muhimu yanayotuhusu sisi na Wazanzibari wenzetu.
Asante sana. Aya, tunaona kwa kweli kipindi hiki pamoja na mvua, lakini hali ya usalama imeimarika zaidi. Kwa upande wa mkoa wako hali ikoje? Karibu sana.
Hali katika mkoa wa Kaskazini Unguja ni shwari, ni shwari sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hata katika hizi adha za hapa na pale zinazosababishwa na hali ya hewa kwa maana ya mvua, bado kwenye mkoa wetu hatujaripotiwa madhara kwa binadamu na kwenye mali.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunafikiri linakwenda vizuri, na hatima yote tunachukulia zile ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Haya. Basi tunashukuru sana kusikia kwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja hali ni shwari, na tuchukue fursa hii pia kukupongeza wewe, lakini pia watendaji wa jeshi la polisi kwa kuendelea kulinda raia na mali zake na kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Sasa tungependa kumulika, tuzungumzie kidogo juu ya swala zima la uchumi na usalama wa wananchi katika mkoa wako. Karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Swala la uchumi ni hitaji la kila mtu, uchumi kwenye ngazi ya mtu binafsi, lakini uchumi kwa taifa.
Naam. Bila shaka.
Na mkoa wa Kaskazini Unguja una shughuli za kiuchumi na zinachangia pato la mtu mmoja mmoja, lakini na pato la serikali.
Naam.
Shughuli kubwa za uchumi wa Kaskazini Unguja ni utalii.
Naam.
Ni utalii. Utalii unawaletea vijana wanaojishughulisha na biashara za utalii kupata kipato, lakini na serikali inapata kodi na inapata heshima na kujitangaza duniani kama nchi.
Naam.
Na kikweli, labda tu nitoe ushahidi usio na takwimu kwamba mkoa wa Kaskazini huenda ukawa ni unaongoza kwa shughuli za kiutalii katika kisiwa chetu cha Unguja.
Naam. Bila shaka. Naam.
Na huu utalii kama ilivyo shughuli zingine za kiuchumi unahitaji sana usalama.
Naam.
Ili watu waweze kufanya shughuli zao vizuri, lazima kuwepo hali ya usalama.
Naam.
Sasa pamoja na kwamba nilisema mkoa wa Kaskazini Unguja ni shwari, ila kuna mambo kadhaa leo nataka niyazungumzie ambayo yanakinzana na usalama na huenda sio muda mrefu yakaathiri shughuli zetu za kiuchumi katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Biashara ya utalii iko katika nyanja mbalimbali, ikiwepo mahoteli, nyumba za kulala wageni, michezo ya baharini, kuna wengine wanaruka na parachute kwa urefu mkubwa sana, lakini kuna sehemu za starehe.
Naam.
Sehemu za starehe, wengine wanakunywa pombe, wengine wanacheza muziki na starehe mbalimbali, kama ada ya mwanadamu anapenda starehe.
Naam.
Lakini mambo haya yote ndiyo yataja yanahitaji usalama. Usalama, lakini pia kwenye uti wa mgongo wa utalii kipo kipengele cha utunzaji wa mila, desturi na utamaduni wa Mzanzibari.
Naam.
Sasa haya yanaenda yanaingiliwa kwenye zile nyumba rasmi zilizotengwa kwa ajili ya biashara hiyo. Tunaweza tusione kama ni tatizo kubwa, lakini tunachokiona sasa kwenye makazi ya wananchi wa kawaida wa Zanzibar, utamaduni huo umeanza unaenda unatambaa.
Mm.
Sasa tunashuhudia watu wanavaa vibaya, sio maadili ya Kitanzania, sio maadili ya Kizanzibari, katika maeneo ya makazi ya watu, sio kule beach.
Mm. Naam. Mm.
Sasa watu wanaanza kupanda hata kwenye makazi ya watu kwa wamevaa ovyo ovyo. Lakini tumekuwa na ngoma za ajabu ajabu, ngoma ambazo kwa wenyeji wanavyoelezea kwamba sio za asili ya pale, zinaletwa, lakini uchezaji wake hauna staha, sio utamaduni wa Kizanzibari, sio utamaduni wa Kitanzania.
Mm.
Ni vitu ambavyo vinamomonyoa hali ya heshima na staha na utamaduni na desturi za Zanzibari.
Mm. Naam.
Lakini pia kunakuwa na ulevi, ulevi wa madawa kulevya, ulevi wa mapombe ambao pia unapindukia, unakwenda kuathiri jamii ambayo tunaitegemea kama ndio nguvu kazi ya kuongeza uchumi wa nchi yetu.
Naam.
Kwa hiyo haya nilikuwa natamani leo kuyaongelea kidogo ili Watanzania, Wazanzibari wanaoniona wakaona kwamba hatima ya haya mambo ni nini.
Naam. Naam.
Kwa mfano, kuna michezo hii ya kuendesha pikipiki za baharini, wanaita jet ski.
Naam.
Zile kimsingi inatakiwa ziache mita kadhaa za ufukwe, ziwe mbali kidogo, ili kuacha usalama kwa watumiaji wengine wa bahari, kwa sababu wengine wanapenda kuogelea.
Ndio.
Michezo ya sio pikipiki tu, wengine wanaogelea. Sasa mtu mwingine amezama ndani ya maji alafu unapitisha pikipiki yake, ina maana ukimgusa umemuua. Kwa hiyo mambo haya kiusalama, sisi kama vyombo vya serikali tusipoyatilia mkazo na tusipoyakemea, yatakuja kutuletea madhara makubwa sana. Cha kwanza, unaweza ukapata vifo ama majeruhi kwa watu ambao wanatumia bahari hiyo kwa maana ya kuogelea na divers na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini la pili, linatupotezea heshima kimataifa, kwa sababu hao wazungu tunaowaona kule bichi wanatoka nchi mbalimbali ambako kule kwao kuna vitu kama hivi. Wangetamani kuona jinsi sisi kama serikali, kama nchi tunavyoweza kulinda watu wetu. Nchi ikishaonekana kwamba kila jambo limeachwa bila utaratibu, inavujiwa heshima kwamba kule Zanzibar bwana ni kana kwamba hakuna sheria, mtu yeyote anafanya anachotaka, mwingine anaogelea hapa, mwingine anapita na pikipiki juu yake, chochote kinacho ni hatari.
Anachotaka.
Wataanza kutuhofia kwamba ni watu ambao hatuna mipango mizuri ya kiusalama, na hivyo watatukimbia. Mtu yeyote anayependa starehe anapenda na usalama.
Naam.
Anataka anapopata ile starehe yake, lakini awe amehakikishiwa kwamba yuko salama. Mahali ambapo hatuko salama, wageni wale watakuja kutukimbia. Na niseme tu ni kwamba kama wale wakitukimbia, kwa mfano pale Matemwe, Pwani Mchangani, Kiwengwa, kwenye ule mwamba, ukiondoa biashara ya utalii, maanake uchumi umeisha. Hakuna mashamba ya kusema yanaweza yakalima chakula tukapata wote tukala. Ukiondoa utalii kwa kaskazini Unguja umeua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria kwamba utalii sasa tuuchukulie kama mboni ya jicho, tuutunze ili udumu. Lazima tuutengenezee mazingira ambayo utadumu. Lakini wakati huo huo utalii ule tusije ukasababisha ukaua kabisa mila na desturi za Wazanzibari. Kwa hiyo haya yanahitaji wote kushiriki, mimi na wewe unayenitizama, viongozi wa serikali, mamlaka mbalimbali, kwa sababu baadhi ya vitu vinatolewa kwa leseni za mamlaka. Tusipoyasimamia kwa pamoja, haya mambo yataendelea na baadaye itaigeuza Zanzibar yote. Hata yale maeneo ambayo sio ya utalii, tutaanza kushuhudia vitu watu wanatembea na bikini, jambo ambalo sio sahihi. Bikini ni vazi la kuogelea.
Naam.
Sasa tukianza kukutana na bikini huku kwenye mashamba ya migomba, huku kwenye mashamba ya mpunga, ile ni shida.
Mm.
Ile ni shida, na ndio utamaduni wetu unapoweza kupotea. Lakini lingine sambamba na hilo naloweza kuzungumzia ni kwamba kuna hizi biashara za mziki na biashara za vileo. Kuna mamlaka ambayo inatoa leseni, na mamlaka naamini kwamba Siwasemei, lakini naamini kwamba huwa wanaenda wanakagua lile eneo, wanaridhika kutolea ile huduma na ndio wanatoa vibali. Sasa tumekuwa tukipokea malalamiko, wakati mwingine hata usiku unapigiwa simu kwamba hapa kuna mziki. Kwa hiyo sasa imekuwa tunafanya kazi ya zimamoto, yani polisi kwenda kuzima mziki. Yani tukishafikia mahali jeshi la polisi tunalitumia kwenda kuzima mziki. Ile kazi ya kuzima mziki ambayo haihitaji bunduki ingefanywa watu hata na watu wenye mamlaka wanaenda kumzimia moja kwa moja kwamba wewe bwana una violate au unakinzana na masharti ya leseni tuliyokupa, tunazima mziki mpaka hapo utakapoelewa. Kwa hiyo tusiache kama jeshi la polisi ndio la kupambana na kila kitu. Vingine hata vihitaji bunduki, vingine vinahitaji zile mamlaka tu zilizopewa idhini ya kuregulate ama kusimamia uendeshaji wa hiyo biashara, wangelisimamia na mambo yangeenda shwari.
Na hapa
Pale ambapo inahitaji nguvu ya polisi ndio unatualika sisi kama wadau tunakuja kushirikiana na wewe.
Kamanda, hivi mwaka mmoja nyuma Rais wa Zanzibar alitoa maelekezo katika hizi kumbi zote ambazo wanapiga mziki. Kama ulivyoona wewe adha mpaka jamii inakuja kuripoti kwako, maanake ni adha kwelikweli. Maanake usiombe uishi katika mtaa ambao kuna eneo ambalo wanapiga mziki. Ukiwa na mgonjwa mtihani, ukiwa na mtoto mchanga mtihani, umetoka kazini umechoka, huna muda mzuri wa kupumzika. Kwa hiyo Rais wa Zanzibar akatoa akaamrisha wahusika kuwa kila eneo ambalo litapiga mziki liwe na soundproof. Sasa bado hili halijafanyiwa kazi hasa kwa asilimia kubwa. Jeshi la polisi hapa hamuoni kuwa mna fursa sasa ya kuweza kudhibiti ambao hawajatekeleza ile agizo?
Mimi niseme hivi, Mheshimiwa Rais ni kama nilivyo mimi, anasikia malalamiko ya wananchi kwamba hapa pana kelele, lakini zile inasababishwa na mambo mengi na huenda hawampi zile taarifa na wanampambanisha Mheshimiwa Rais azime mziki.
Naam. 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 Naam.
Kumbe wazima mziki walikuwepo. Wale watu ambao wanatakiwa wazime mziki, si unazima kwa kumnyima leseni tu.
Naam.
Inakuwa ni rahisi polisi kwenda kuwakamata watu wanaoendesha ile shughuli bila leseni.
Naam.
Sasa kama Mheshimiwa Rais anasema zima mziki, maana yake anamwambia yule anayetoa leseni kwamba usiwape mziki mpaka umekagua. Lakini tunakuta wale watu wana vibali, wanapewa vibali na serikali hiyo hiyo.
Lakini kamanda, mimi imani yangu bado kuna madhaifu katika eneo la utoaji leseni, kwa sababu tunaona sehemu nyingine ni jirani ya shule mbalimbali na kibali wanacho, wanapiga mziki pale, karibu na nyumba za ibada wanapiga mziki pale.
Hiyo ndio changamoto ambayo sisi wote kama wananchi na kama vyombo vya serikali inatakiwa tukae chini tu tuangalie vizuri. Mimi kule kaskazini niliwahi kushawishi wakati mwingine kwamba hebu tufanye doria pamoja.
Naam.
Wa muziki awepo, wa baa awepo, polisi niwepo. Tufanye doria pamoja ili yale tunayoweza kuyaona kwa pamoja inakuwa ni rahisi. Nikimkamata mtu hata wewe mwenyewe huko pale unayetoa mamlaka, unatoa ile idhini, ile leseni, kusema kwamba huyu bwana, huyu si wangu, na kama leseni imegushiwa, wewe ndio wa kwanza kuniambia ile leseni sio ya kwetu, amegushi. Lakini linapotolewa tamko kubwa kama hilo na kila chombo kikafanya kazi peke yake, wakati mwingine kuna mhali, na mhali unaweza kukuta ni wa namna hii.
Naam.
Unaweza kukuta unataka kumkamata mtu ambaye leseni ulimpa wewe mwenyewe. Kigugumizi lazima kikuingie. Kiingereza wanaita ethical dilemma. Ni kitu ambacho ni ugonjwa ambao unautengeneza wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ulimwambia piga mziki, lakini kesho yake unataka umwambie afunge mziki. Tena wakati mwingine unaweza ukajichanganya ukaongea lugha ambayo sio ya kweli kwamba bwana rais amesema funga mziki. Kumbe wewe mwenye mamlaka ya kufunga mziki ni wewe. Usimsingizie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anashangaa anapoona wananchi wanafanya nini?
Naam.
Wanalalamika na wakati nyie mpo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo mimi naliona kwa eneo lile lote la uwekezaji ni ile mpango ulikuwa haupo tangu mwanzo. Kwa hiyo kwamba mtu akipata kaupenyo fulani anakuja kuomba leseni. Kwa hiyo haikupangiliwa kwamba hizi hapa ni hoteli tu, hapa kutakuwa na bar au hapa kutakuwa na night club. Kwa hiyo kwa maana nyingine mtu anaenda kupewa leseni kwenye eneo alipo, sio kwenye eneo ambalo limepangwa na serikali kwamba hapa kutakuwa na night club na hapa kutakuwa na maeneo ya shopping.
Hapa kutakuwa na maeneo ya fukwe za kuogelea, hapa kutakuwa na vitu vya namna. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hoteli moja mmepeana migongo, huyu huku ana bar, huyu huku ana restaurant, ambayo ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine yale malalamiko yanatokana na utofauti wa biashara baina ya majirani, kwa sababu wanaolalamika kikawaida, kwa asilimia kubwa sio wananchi wa kawaida, sio wale wakazi wa kawaida.
Mm.
Anayelalamika unaweza kukuta ni ile jirani yake ambaye naye ni mfanyabiashara, lakini biashara yake iko tofauti. Kwa mfano, mtu ana guest house, wateja wake wanataka kupumzika, kulala, lakini wa pili yake pale anapiga mziki.
Mm. Mm.
Kwa hizi ni biashara mbili ambazo hazioani, anayetaka kupumzika na anayetaka kucheza mziki ni vitu viwili tofauti. Na ukienda kwenye mziki kweli utakuta wazungu wako wamejazana kule, wote wamenyanyua mikono juu wanashangilia. Yaani wale wanataka kelele, wanataka mziki, lakini nyumba ya pili mtu anataka kulala, anataka utulivu. Na yule anapowatangazia biashara, kwa sababu hizi biashara zinatangazwa nje kule, advertisement inafanyika kule nje, anamhakikishia mtu kwamba hoteli yangu ni tulivu, inafaa kwa familia, inafaa kwa hivi na nini, lakini anapokuja pale anakuta vitu havifanani.
Mm. Mm.
Kwa mfano pale kuna mtu mmoja alikuwa anatolea mfano pale hoteli ya Zuri, akasema sisi tunatumia nguvu kubwa sana kuitangaza Zanzibar na hoteli yetu. Yale tunayowaambia watu, wageni wetu wakishafika hapa wanakuta hayafanani. Tulimwambia kwamba hapa ni pako cool, unaweza ukapumzika, lakini sasa ni anakuja hapa anakuta kuna mziki, analala, kesho yake ana check out. Ina maana anakuwa ametumia nguvu kubwa kumleta, lakini anafaidika mtu mwingine, maana akicheck out anaweza kutafuta hoteli yoyote ambayo ina utulivu. Kwa hiyo hiyo ni mifano, lakini mimi nilikuwa nafikiri pia yale maeneo yangekuwa yamepangiliwa, anayetaka mziki kuwe na sehemu maalum ya kwenda kupata huo mziki. Na kwa kweli maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa yanatoa dira kabisa nini kifanyike. Soundproof, kwa maana inawamba ile sauti
Okay.
isiwabugudhi watu wengine. Na swali la pili sasa ilikuwa je, kwa wale ambao wameshawapa leseni na hakuna soundproof, si wangefanya doria basi ile mamlaka iliyotoa leseni? Wana nafasi kubwa mbili. Ya kwanza kuwafungia, lakini la pili kuwasimamia, kuhakikisha wanawakagua katika hatua mbalimbali mpaka akamilishe masharti ili ya reopen au kumfungulia tena. Na inaondoa ile polisi kupambana na watu, japo sisi hatuchoki.
No.
Hatuchoki, sisi tunataka tuisimamie serikali ili mambo yake yaende sawa sawa, lakini inakuwa kama mzinga wa nyuki ile, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, kwa sababu kama mwenye mamlaka aliyetoa leseni hayuko bega kwa bega na huyo polisi, maana polisi ameuziwa mbuzi kwenye gunia, anabaki na ile kitu, lakini katika muda fulani lazima hiyo kesi ifike mwisho, lazima ifike mwisho.
No.
Kule kwenye serikali ya muungano kuna kitengo cha mazingira, I think cha mazingira kipo chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
No.
Wale huwa wanapita sehemu zikishatuhumiwa, wanapita na wana faini kubwa kabisa, wanaenda wanawatoza faini wale, na kikweli wanawafungia. Lakini hapo ukiwa unaongea tu kwenye majukwaa, jamani fungeni, jamani fungeni, alafu the other day wanamtegemea polisi sasa akaone kama wale watu wameshafunga. Wewe mwenye leseni unatakiwa utoke ofisini sasa.
Na moja ya mambo ambayo yanazungumzwa mara nyingi, wamiliki wa mambo haya wanakuwa wana power fulani, ambao wakati mwingine kamanda, unataka kwenda kutekeleza majukumu yako, unaweza ukapokea hata simu ya mambo yaachie, ili linakurejesheni nyuma kiasi gani?
Yale ni mambo tu ya kusema sema, lakini kikweli mimi kama kamanda wa polisi ninapoagiza jambo lifanyike, sidhani kama mtu anaweza akafika mahali akasema achia, isipokuwa atakuwa amesema achia kwa vitendo vyake.
Mm.
Kwa mfano kama mtu sasa tumekamata alafu baadaye hatuoni hatua zingine zinazofuatia, maana wewe ndio una mamlaka ya kutoa leseni na kufuta leseni. Polisi hana uwezo wa kufuta leseni.
Mm.
Kwa hiyo polisi yani anakuwa anaenda anakamata, angetamani kukuona sasa wewe mwenye mamlaka ya kufuta leseni ndio unaendelea pale. Kwa hiyo wakati mwingine mimi naona kwamba yani polisi kama amepambanishwa, kwa sababu kama yule mwenye mamlaka angekaa mbele, polisi akawa mlinzi wake, ile jambo lingefanikiwa. Lakini polisi akikaa mbele, wewe mwenye mamlaka ya hilo jambo kakaa nyuma, ile ni kupambanishwa. Ni hesabu ambayo ni nyepesi tu, ni ya mezani, kwamba utamkamata yule mtu, itafika 24 hours, masaa 24, sheria inakutaka uamue mambo mawili, aidha umpeleke mahakamani au umwachilie kwa dhamana.
Mm. No. Umwachie.
Na ukimwachilia kwa dhamana, maana ile kesi kama haina msukumo wa yule mwenye mamlaka ndio inakuwa imepoteza ladha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri swala la usalama na utulivu kwenye maeneo ya kiuchumi ya Kaskazini Unguja ni jambo ambalo linahusu wadau wote. Ni kweli sheria sisi tunazisimamia kwamba sisi ndio law enforcers, lakini haimaanishi kwamba wadau wengine wote wakiwepo wenye mamlaka mahususi kwenye hiyo sheria kukaa na kukunja mikono. Hapana, ile ndio pale tunakuwa tunaenda tunateleza. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauku yangu, wao wanapotuona sisi polisi tumetoka mstari wa mbele, na wenyewe wangetoka, tufanye kitu cha pamoja kinaleta maana zaidi.
Kamanda Shila, nimeguswa sana na hatua ambazo jeshi la polisi mumezianza na mmegundua hasa maeneo ya fukwe za bahari. Kiukweli hata mimi nimeshaenda Kendwa, nimeshaenda Kiwengwa, hayo nikashuhudia. Watu wanaogelea, wale jamaa wa Honda wanazungushia pale, anapita anawapengua pale. Tutegemee nini sasa kwa jeshi la polisi? Kuna hatua zozote ima za kutoa elimu au kuanza kuwachukulia hatua hao, au nini ambacho jeshi la polisi limepanga hasa kufanya katika haya mambo ambayo tumeyazungumzia?
La kwanza, mimi ninachukua hatua hii, natoa elimu, na ndio makusudi mazima nimetenga muda kuliongelea jambo hili kwamba lile jambo ni hatarishi na lisije likawa linafumbiwa macho.
Naam. Naam. Naam.
Na jambo la pili, kama nilivyokuwa nazungumzia kwenye mabaa, hawa watu haya mapikipiki, kuna watu wanaotoa leseni, wale wana wajibu pia wa kumonita kama leseni zao zinatumika kama walivyoelekeza. Kwa hiyo kwa maana nyingine, ukitoa leseni alafu ufuatilie hata kidogo, hata mara moja moja, manake wale watu wanakuwa hawana mtu wa kuwasimamia na kuwakataza hata kuwafutia leseni kama wanavyoleta. Kwa hiyo limekuwa ni swala la wale wenye mahoteli ya karibu pale kupiga simu, wakati mwingine anakurushia clip, maanake wewe polisi hauko pale kwenye bichi, wakati mwingine unarushiwa clip kwamba hebu ona kamanda, hii ilivyo hatari namna hiyo. Watu wengine wanaogelea, wengine wanapita na mapikipiki. Na ni kweli hata mimi mwenyewe nimefika mara kadhaa pale, ile hatari naiona, lakini mtu akiwa kwenye maji na lile pikipiki alafu mimi niko kwenye mchanga huku nje ya bahari, maanake nakuwa namwangalia kwa macho tu, na anakwenda kutokea, huenda akatokea pengine sio pale nilipomia.
Bila shaka.
Anacheza cheza yale marafu, yaani sana sana utaanza kumpigia kelele ukiwa kwa mbali, anakimbia anaondoka. Lakini jambo lile linakuwa ni endelevu kwa sababu hakuna hatua za dhati zilizochukuliwa kufunga leseni za wale wanao misbehave namna hiyo.
Asante sana kamanda, tunakushukuru. Sasa tukiwa tunatamatisha mazungumzo yetu, tuko ukingoni tena katika kufunga mwaka. Tunaufungaje hasa katika mkoa wa Kaskazini?
Kwanza mimi niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa mwaka huu wa 2023 tumeenda vizuri.
Naam.
Tumeenda vizuri ingawa hatuko peponi, kuna mambo ya hapa na pale yamejitokeza katika mwaka, lakini mimi kwa ujumla wake nawashukuru sana wananchi, tumeshirikiana nao vizuri. Na vijana wetu tuliowapeleka kwenye shehia wamewapokea, wamefanya nao kazi nzuri, matokeo tumeyaona kwa kweli. Mkoa wa Kaskazini Unguja, sisemi kwa kujipendelea mie kwa sababu leo ndio kamanda mimi, lakini naweza kulinganisha rekodi za mwaka 2022 na mwaka 2023 kwa sababu hii miaka miwili mimi nimekuwa kamanda pale.
Naam. Naam.
Mabadiliko ni makubwa na uhalifu umeshuka, na wananchi wa kawaida wanaonisikia na wanaoniona kwenye chombo saizi wanaweza kuwa ni mashahidi wangu.
Naam. Hongera sana.
Kwa hiyo yale naomba tuyaendeleze.
Naam.
Naomba wananchi wangu wa Kaskazini Unguja tuendelee kushirikiana nao. Lakini hata hivyo tunakwenda mwishoni mwa mwaka ambapo tunakuwa na sherehe mbalimbali za kufunga mwaka.
Naam.
Katika hayo yote tuendelee kutunza usalama wetu.
Naam.
Lakini kubwa lile lililoanzia, tutunze na utamaduni wetu.
Naam.
Sherehe za mwisho wa mwaka, burudani za mwisho wa mwaka zisitufanye tukatembea uchi. Zisitufanye tukawafundisha watoto wetu vile tunavyovaa hovyo hovyo ikawa ndio tunawafundisha watoto wetu. Maana wanatuona tunavyovaa, wakafikiri ndivyo inavyotakiwa, kumbe tunawapotosha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tufunge mwaka wetu vizuri kwa kutunza maadili yetu, kwa kutunza usalama, kwa kupambana na viashiria vyote vinavyoondoa usalama kwenye mkoa wetu. Lakini pia tuendelee kudhibiti miradi ambayo tumeletewa na watu wa polisi shehia, ikiwepo wa ulinzi wa mifugo yetu, Bado tunapokea kesi moja moja zinazohusiana na wizi wa mifugo. Kwa mfano, kwa wiki kuna ng'ombe mmoja aliibiwa, lakini tunategemea tunapofunga huu mwaka na tunapoanza mwaka 2024 tukawa na Kaskazini Unguja ambayo ni salama zaidi, ambayo inaheshimu sheria zaidi, ikiwa na utulivu zaidi na ikiwa na uchumi mkubwa zaidi.
Naam.
Na yale matazamio ambayo yanaelezwa na serikali kupitia Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr.
Naam.
Hussein Mwinyi na mkuu wa mkoa wetu
Naam. Mheshimiwa Ayub.
Mheshimiwa Ayubu, basi zile ndoto walizonazo zitimie, na ikianzia kutimia kwa Kaskazini Unguja nitafurahi zaidi.
Naam. Naam.
Yeah.
Kama ulivyosema na ndio tunavyoona mkoa wa Kaskazini kuna uwekezaji mkubwa sana.
Ndio.
Ni mkoa ambao kwa kweli umeimarika sana katika sekta ya utalii na watu wengi hasa wakifunga mwaka hupenda kutembelea katika mkoa wako wa Kaskazini. Kiusalama umejipanga vipi kuweza kuhakikisha wageni wako wafike salama na waondoke salama?
Mimi nawakaribisha sana. Kwanza nawakaribisha sana na niwahakikishie kwamba sisi kama chombo cha serikali tunasimamia swala la usalama.
Naam.
Ukiona paka usalama sio automatic.
Naam.
Ina maana mipango ipo, mikakati ipo, na sisi tulishaugawa mkoa wetu kwenye zone ya utalii na zone ya wakazi wetu wa kawaida, na kote huko tuna mipango mizuri ya kuimarisha usalama, na hivyo nawaalika wote waje waenjoy pamoja nasi katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Hali ya usalama imeimarishwa na tunategemea kuimarisha zaidi, kwa sababu tunaona kadri tunavyokwenda na wananchi wanatupokea vizuri kupitia askari wetu na wakaguzi wetu wa shehia. Mambo mengi yamefanyika, mageuzi makubwa yamefanyika, na naamini watakao kuja mwaka huu wataenjoy zaidi kuliko mwaka jana.
Asante kwa kutamatisha. Una chochote Kamanda Shila?
Mimi nitamatishe tu kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ameturuzuku kisiwa hiki, kina mambo mengi mazuri, lakini sisi tuliofika hapa na kumilikishwa hiki kisiwa, tulinde amani ya kisiwa hiki, tulinde usalama wa kisiwa hiki, tulinde tamaduni zetu.
Naam.
Na mambo haya ni kila mmoja anahusika, mimi nahusika na wewe unayenitizama unahusika kulinda usalama, utamaduni, mila, desturi, lakini mwisho yote kulinda utalii ambao ndio chanzo kikuu cha uchumi wa sisi tuliopo na watoto wetu wanaokua.
Naam.
Na naamini kwamba tukishirikiana kwa pamoja, Kaskazini Unguja ni mkoa ambao unaenda kumeremeta sasa hivi.
Naam, mtazamaji, kwa kweli natarajia umeweza kufaidika kutoka kwa kamanda wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Umeweza kujua namna gani kwa kweli anaona vitu muhimu ambavyo kwa macho ya kawaida watu wanakuwa ni vitu vya kawaida, lakini uhatari wake pia ameweza kuzungumza, lakini juu ya swala zima la kulinda mila na silka na tamaduni ni jambo ambalo kwa kweli tumefarijika sana kwa sababu ni vilio ambavyo vipo kuwa kamanda wa mkoa wa Kaskazini Unguja ameliona hilo na anaguswa kuona namna gani sasa mila na desturi nazo zinachafuka, lakini pia usalama kwenye utalii wetu, jeshi la polisi sasa limemulika hapo. Ni toe wito kwako wewe mtazamaji na Mtanzania Mzanzibari kuweza kuyazingatia haya na wewe kuweza kuwa miongoni mwa wale ambao wanahubiri amani na kuweza kuisimamia amani na utulivu kwa vitendo. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, kipindi chetu ni Polisi Wetu, na tunatoa shukrani za dhati kwa kamanda wa mkoa Kaskazini Unguja, Kamanda Shila, tunakushukuru sana na karibu tena siku nyingine katika studio za Alfatah TV Online.
Nashukuru sana, nashukuru sana, na kila mtakaponiita mimi nitakuja.
Asante, tunakushukuru sana na hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya katika mkoa wa Kaskazini.
Nashukuru sana. Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.